Yo, yo, what up, what up? Welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio si upiga riba na mbogi. Like, subscribe and comment. So kuna Gachagua leo alikuwa place fulani, naona kama ilikuwa ni kwa service fulani hapo. So akiwa hapo alisema Ruto na CS Mutua alipeleka watoto wetu kazi majuu, wakapeleka Russia, wengine wamekufia huko, wengine hawajulikani kwenye wako, wengine warudi home hata hivyo wamededi huko, wengine wanarudi na injuries. So anasema Ruto ndiye ameleta hii story yote ya kazi majuu na anatuma watu wasi Russia. Hii story ya Russia imekuwa ni tricky sana juu from me wase wengi wamededi sana. Wase wengi siku hata nadhani Wakenya ni wengi hivyo huko, but seems wase ni kibao. So wakiwa huko Russia inaonekana wao wanako kwa frontline, foreigners wanako kwa frontline, na within days mna dead tu manze, jo inakuwa ni tricky sana. Sasa me I think from now henceforth msee yote hafai kuenda Russia. Hii mwaka 2026 msee yote hafai kuingia Russia. Juu kila msee anaona Russia ni ngori. Hata nimeona Rari akisema that watu wache kumuuliza connection ya story ya Ukraine na Russia, yeye ana connection yoyote. Yaani story tu alikuwa na cover hiyo ya vile Africans wako huko Russia. Juu wame recruit from different African countries. Wase wengi wako huko. So Gachagua akisema hivi pia nani alicome out, Mudavadi alicome out akasema that wame rescue like 20 Kenyans washawaleta home kutoka ya Russia, na wengine kuna wenye wako na injuries na wanajua kuna wengine wenye wameumia wako na huko, plus pia wao wanajaribu kuwaleta home, na kuna wasee wengi sana wenye wamedididia huko. So wakisema, wanasema msee before aende huko anafaa kuangalia hiyo job kama iko on three portals. Hizi portals utaziweka hapo. Si hizi ya siku zirada zinaitwaje? Story na diaspora, story na ni tatu hapo. So hizi zenye ziko hapa, msee anafaa kuangalia ile job anaenda if ni legit na hapo. But saa zingine unajua ukienda place inakuanga ni hii form ni wewe naonesha na sitaki mtu mwingine ajue, we enda kwanza. Na ina work. Agent anakuconvince. Unajua agent, ukienda kwa agent, kitu ya kwanza yeye hufanya ni asha kuconvince, si ndio? Asha kusaidia hiyo kitu. Alafu sasa anaanza kukupressure. Ni aje, leta do ya registration, leta do ya registration. Ukitumia registration, leta deposit, deposit na passport. So ukishampatia passport hivi na do yako, ni hivyo amekufunga sasa. Sasa itabidi umechill kila kitu venye anakuambia. So nakwambia ni kuzuri, huko hakuna vita, nyinyi muendi kwa vita, nyinyi mnaenda kama hapo Gachagua wamesema kazi Ruto alikuwa anaambilia na CS, walikuwa wanaambilia wa Kenya, walikuwa wanaambilia story ya factory na drivers. Kumbe wamewapeleka kwa vita place wana na hawa watu si trained, place wenye wanaenda wanakufa juu ya baridi, wanakufa juu ya bombs na marisasi. So agency the same thing hufanya, wanakupressure sana. Hii ni aje, kuko sawa, pana iko fiti, leta hiyo ingine utravel uende umetuweka. Once umetoa do hivi legit uende, kama mnaenda na huko, unaenda sasa kujua situation vile kunakaa ukiwa huko. So anajuanga once umetoka itabidi umejua vile uta survive. Juu kihesabu like nimetumia do yangu. Nirudi home tusumbuane na yeye, na agent atakwambia that mimi nilikutuma kazi wewe ukashindwa. Na unashindango sana, mbona ma agent waendi? Unataka kusema agent hawana family member mwenye hawajakaa fiti wanaweza enda hiyo job. But always unapatangazi watume watu wao, watu family zao, wanatuma tu wase wengine tu, ishia, wewe ishia kuko sawa. Hata speaking of history ya Russia, pia hapo Ukraine Defense Intelligence wa release tena information that walipata bodies za Wakenya wengine wawili. Same place yenye walipata body ule boy mwingine, walipata wengine wawili. So hawa wengine wawili pia inakuwa that walienda last year between September 27 na October 28th. Wote wawili during hiyo time ndio walienda huko. Walishia Russia kutoka Qatar. So inakuwa walikuwa huku job ya security, kidogo kidogo wakapata hiyo connection wakaishia. Najua that happens that unapatanga mtu always anataka kwenda mahali different, unaona? Niko hapa lakini nafikiria story ya instead niende home nifikirie kile nitafanya. If hapa naona ijipi fiti, naanza kutafuta country nyingine, unasikia Poland, Europe, US, Canada, all hizo vitu stuff zote. In between hapa unapatanga Pia huku wasee hugongwa. Najua wasee kadhaa wamegongwa na si do less. Msee unafikiria nikipatia hiyo link nikiwa huku itakuwa legit. Sidhani kuna agent yote wanaweza kuwa kufanya hii scam. So wasee wako na kaofisi mahali hii wana nini online, unajua online huku juu kila msee ako na simu, unashinda kwa simu, wana advertise online, wasee wanaanza ku reach out, unakwambia hey, come, process ni very easy, 2 months utakuwa umepata kila kitu yako. Leta deposit, leta do fulani. Wanakwambia kama tuseme ni do fulani, leta nusu. Wewe unapeana hiyo nusu, wasee wanakaa, unaenda unaambia beshte yako pia anakaa, anaambia MC anakaa, mnakaa kama wasee watano, tuseme kila mtu anaitisha 5K. 5K tuseme ni 5K, tuseme tupige rate na 36, 36 times 5 hiyo ni kuja 5 33 15 16 8, ni kama almost tuseme 200K. 5K ni kama 200K. So umekuja wasee watano, 200K, 200, 200K, hiyo ni mita. Maybe mimi nimeambia beshte yangu, mabeshte wangu, tukaenda sisi wote hapo, watano wakakubali, hiyo ni mita. Msee mwingine pia waende do fulani. So unapata wanakusanya hii do, wanahama ofisi, washawambia time, wanajua nyinyi wote mtaanza kukuja kutoka March, ndio mtaanza kutupressure na kukuja hapa kudemand vitu zenyu. So by hii March ikifika, washahama ofisi. So unasikia wasee kadhaa wamegongwa na hiyo story ya Canada na nini na nini. So hawa maboi walienda kutoka huku, but mi nikifikiria sioni kama hiyo recruitment ilipigiwa huku. Hapana, wa recruit kutoka huku. Hiyo ni msee alimlink kutoka home. Hiyo ni connection ya kutoka home that kuna hizi jobs za Russia na kuenda si ngumu, so msee akamconnect, alafu sasa flight ndio atachukua flight kutoka huku kuenda hadi huko. So na anakwambia kila kitu kishaingiana, hakuna haja kurudi home, chukua flight kutoka Qatar hadi Russia na itaingiana. Jua kuna msee hata atakuuliza ukisha book flight na uko na karatasi za kuenda Russia, watakubalisha tu uishie. Wewe ndio unajua kila kitu iko sawa, saidia hao wameconfirm kila kitu iko fiti. So hao maboi pia ilikuwa ati walikuwa huku Qatar, na hapo wanasema walikuwa na safer job, wakaamua kuenda kwa vita. Saa zingine anaweza waelewa cause if hiyo amount nikisikia ni kama ni almost 300, tuseme wanaenda kulipo 300K, considering hapa uko security maybe unalipo 60K, upige hesabu ya 300K, unachiki hapa kuna 300, 240 difference. So it's very tempting niende. Hebu imagine hizi advantages. Hakuna food, juu si mnapewa food na military huko. Uspend do na food, uspend do na rent, uspend do na transport, possibly na health pia uspend do, because kila kitu yako provided na gava. So do yako tunakusetia tu kwa account yako. So vile tunakulipa hii 300, mtu anapiga hesabu hii 300 nikipiga kama mwaka tuseme ni 12 times 3 inakuja 6, inakuja 3.6 M. Unacheki ni 3.6 M, kitu kama hiyo, si ndio? Unapiga hiyo hesabu, ukicheki ile ndo nitapata hapa in one year na ile ndo napata hapa ya 60K in one year, difference ni kubwa sana. Let me take the risk. Na maybe unaambia unaenda job ya factory kama vile walikuwa nasema, ama job ya driver. Unaona, either mimi niko driver huku nipata link ya driver huko, nadhani driver naenda huko, nashtukia jo ni military, ushapewa madocument umezisign. By the way, hizi document ziko hapa, ziko in Russian, unaona amesign, unashangaa mlisoma aje hizi documents? Yes, kuna app fulani msee hutumia kutranslate documents. Yeah, unachukua, una scan, unasoma, but sidhani kutakuwa na hiyo time. Hapo unaweza enda uweke uambiwe buda ni nini, we sign, wacha ujinga, utadu utapiga sahihi haraka haraka. So ama boy kuenda between September na October, na hao already kumekuwa discovered wamesha dead in February. Hiyo ni last year 2025. February this year wamekuwa madedi within few months. So mi sioni ikiwa worth it at all. Hata better nipatange hii 60 yangu kama nimetulia na inaweza enda home vizuri na kuna issue. Yes, kama tunakapitia jo, msinilaumu na poverty. Poverty is the enemy, na kama mkuweza kupigana nayo msinilaumu kama family. Kila mtu apigana nayo penye ataweza, unacheki. So hao maboi wakaishia huko and within few months wakadedi. So hata kitu nilikuwa nafikiria ni do ya maboi, kuna do ilikuwa inaingia ama story ya do kunaenda aje? Tuseme yes, tumeambiwa 300K ndio umake mimi ni believe hii 300K itakuwa inaingia nikopigania huko.
Lazima mkuwe mwezi ya kwanza mlinilipa. Juu pia kwa hii stuff ya Ukraine wanasema that kuna wase wa Russia ndio wanakuanga wanapata access to their accounts. So that means pesa inaweza kuwa hata ingiangi ama ukidedi wewe pesa wanatoa. Juu hakuna msee yote nimeona amesema nimetoka Russia na nimemake dough na chiki life yangu vile iko nimekafunga mbaya. So hiyo story ya do inanishangaza sana. Is either mnalipangwa juu mkienda huko mnaenda one month training alafu ndio mnakuwa deployed. So, lakini sasa hii one month si tutalipa hii one month training. Do they ever see do ikireflect? Juu tuseme uko na simu yako unaweza angalia mobile app. Ushaiona hii do ikireflect? Ndio sasa niamini naweza enda kwa vita. Ama hata do yenyewe pia ireflect. Hakuna kitu mnalipwa na mnaanza kuwa threatened. Juu actually hawa si survival for long na mi nojai kuwa military, nojai kuwa trained. Considering ati msee na msee amechukuliwa jeshi mtaa ana spend years kwa training. Nyinyi mnataka kunichukua this month na next month nimekuwa deployed after one month. Enyewe survival hapo itakuwa ni very low. Itabidi nicheze sijui aje ndio ni survive. Na niko kwa frontline penye vita imechacha. Itakuwa ni ngumu. Juu hao maboi, I think the fact that kuna vitu zingine sijaiona, sijaiona msee apigwa risasi ya kichwa. Tuko kwa vita nione msee amepigwa, maybe ni msee najua before hata ni react pia mimi nishapigwa yangu. Manze jo ni tricky sana. So wasee wanafaa kuchora hiyo story ya Russia. And gava ya Kenya pia icheki vile itawasaidia wenye wako huko. Lakini sasa msee akienda, msee akiitisha connection ama pate ya way ya kuenda. Halafu tena kama anze kulia atakuwa ni ai buda rada. Si wewe ulienda ukijua vile kunakaa. Saa zingine yes, naweza kuwa vitu zinanipush na niko like mimi nita risk kuenda huko. Lakini sasa nikirisk hivyo hata uko na family una risk for the family. Niende ni dead after 3 months, nimewacha kwa ngori na kaaje. Si hata better nikiwa naweza piga piga 1 2 1 2 tunapata dish ya daily. Na tunasema kesho itajipa. Tuanza siku na dua. Tunasema kesho itajipa, ikijipa niko fiti, sipojipa tunakuwa tu next day itajipa. Hata point itajajipa. Lakini sasa nikienda kwa vita jo ni ngori. Haiwezi, haiwezi. So I think by this year gava inafaa ikuwe imeweka restrictions zingine kali sana to make sure that hakuna msee yote anaweza enda huko. Alafu kitu hata niko na cheki ni hizi picha Ukraine wanatoa wapi? Because wana picha msee hamwezi doubt. Mkisema msee wenyu alienda Russia ama ukisema niaje kuna hao wasee fulani wamededi, wanakuja na picha na evidence na ma contract. Nashangaa ni simu zao, wanachukua simu zao ama wanazitoa wapi? Juu wao wako na supporting evidence. Kuna Wakenya fulani wamededi na hizi ndizo details zao, unaona picha zao na nini. Yaani unachikia wasee, ndio niko na chiki msee ako na AK47, ako na hiki kistaff kia kuangusha maplanes kinaitanga aje kile kibazuka. Vitu mimi huona kwa movie. Na chiki msee amejipin design, unaona enyewe msee ako kwa vita. Lakini ni very sad, very sad. Hopefully by hii mwaka kuna watu wengine watakuwa wanaenda. Juu itakuwa saa pia ni tukisikia msee mwingine ameenda this year, wewe na umeenda this year na wasee wameishikulia vile ni kunoma. Huyu yuko serious sasa. Huyu hataki usaidizi. Juu itakuwa ni ulienda kudu. Unaona, if ni place huko na kanuke tunaweza elewa au kulikuwa fiti but of a sudden kakanuka. But sasa tukiona wewe umekuwa ukijua tikamenuka huko. Nongo ukakubali kuenda huko kazi. Ni kazi gani unaenda place kuna vita? Jio ndio kitu ya kwanza, place vita ikitokea ni zinyi hata mfanya nini? Possibility ya kuingia military iko very high. Juu wanaweza kama hata wa promise ni aje tutawalipa do ingine crazy, tutawapea karatasi, nationality ni nini after hii vita ikiisha. But what if you don't see the end ya hiyo vita? Ikuwe nyinyi ndio mnakuwa sacrifice, mna dead tu. But then kwa hiyo nini hiyo page ya Ukraine intelligence pia wanapost wase wa Russia wenye kama wamedudu na wanakeep kwa post pia tu hapo na details zao na nini, kazi wamekuwa wakipiga, unit wamekuwa wakiingia, ndio hao wase uwe kwa units. So unapata ni kama unit yenu inaweza kuwa unit yenye hii ni kama suicide. Wana expect ni kuenda kama mmeenda. Kwa hiyo vita ya Ukraine na long sana, na Ukraine wao wanaonekana sijaisikia msiona amesema recruit na Ukraine, but Russia ndio tu recruit. Inaonekana Russia ni wasukuma sana. Ukraine wao wanapiga na drones, which is a good idea.
Unaweza imagine sasa place hata world inaenda kufika na weapons itakuwa ni ngumu. Kwa pia Kenya inabidi tunaanza kudevelop vitu kama hivi, tunaanza kuwa on vitu kama hivyo. Sijui kama sasa Kenya kaa military yetu na kuungana na ma project kama hiyo. Kusema like tukatakiwa, unajua tukue siku tunapigwa sio kadiri, tunaweza tuma drones. Tuna work on drones, lakini kuna time nimecheki wakifuata hawa si waliiba mang'ombe wanaitanga wapi? Hao si walikuwa wameiba mang'ombe sijui wapi, walikuwa na wafuata na drones. Vitu hiyo ilikuwa ni fiti. Instead tutume wasee maybe wakajijenga landmine huko ama washutiwe. Sisi tutume tu drone. Tunawamonitor tu vizuri na hata hawa wasee wakijua sio tutembee huko chini. Nitachukiwa bidhaa ya editor iweke hapa. Mchukue sio tutembee huko chini na drone huko juu. Inakuwa ni kitu fiti sana tuweza monitor hivi. Unaona? Sasa inafaa ikuwe ni hii drone inaweza shoot, hii drone inaweza arusha bomu. Tunaanza kudevelop military tu tukienda hizo masaidi juu. Wenyewe Ukraine wanapigana vita yao fiti sana. Anyway, hapa ni Eastside. Like, subscribe and comment. See you on the next one. Peace out.
Ũru mũno atĩ Ruto ahenirie ciana citũ nĩ agũcihe mawĩra, akĩoya ciana citũ agĩtwara Russia, na ndaciĩrĩte ciathiĩ mbara, aciĩrĩte ciathiĩ wĩra wa gũtwarithia ngari, wĩra wa kũruta wĩra mafactory. Ciakinya kũu ikĩrwo ithiĩ mbara na itiatrainĩtwo kũrũa, iroragĩrwo kũu nĩ heho, ikoragĩrwo kũu nĩ bomu na marithathi, iracoka gũkũ.
Mumesoma mara nyingi sana kwamba watoto wetu wengine wametoka wakisema wanaenda kufanya kazi nje, wakadanganywa, haswa the young people. Wanaambiwa sign contract nini, unaenda kufanya kazi majuu, alafu wanajipata wako kwa vita kule Urusi na Ukraine. I'm using this platform because some of them wametoka katika eneo hii, na sasa taifa la Kenya ama serikali ya Kenya imeokoa karibu vijana 20 ambao walikuwa wamedanganywa kwamba wanaenda kwa kazi. Kwa hiyo mambo ya ukora na wale ambao ni wajanja wanakudanganya kwamba utapata pesa kiasi fulani, utalipwa hivi, utalipwa hivi. Unaenda next, you're on the front line, na wako kwa shida. Nataka kuwarai vijana wetu, nataka nitumie nguvu za kanisa. Please send a message, na wale ambao wako kwa mtandao, wako kwa vyombo vya habari, please send the message that they have to be very careful. Kupitia kwa Ministry of Labor, kupitia kwa Diaspora Department ya Foreign Affairs, we can help you verify and authenticate. Tujue kwamba wale wanakuambia watakupatia kazi ni wa halali ama ni waongo, kwa sababu wengine wanatoka tu hata hawaambii jamii kwamba wanaenda wapi.